Na mtazamaji, na huku kongamano la ugatuzi likiendelea mjini Kisumu, tumekuandalia misururu ya makala kutoka gatuzi mbalimbali za humu nchini. Na hii leo basi tunaelekea katika kaunti ya Nyeri ambapo mwanahabari Carol Nderi ametuandalia mengi kutoka kaunti hiyo.
Nyeri ilikuwa makao makuu ya mkoa wa Kati wakati mfumo wa serikali ulikuwa bado wa serikali kuu na utawala wa mkoa. Kwa sasa Nyeri ni mojawapo ya kaunti za eneo la kati ya Kenya baada ya kuanzishwa mfumo wa ugatuzi. Mfumo huo umekuwa na pandashuka mbalimbali katika kaunti hii yenye maeneo bunge 6, lakini manufaa vilevile yameanza kuonekana.
The connection between the people and the governance and the people in governance has been almost made into physical contact.
Kilimo ndicho kitega uchumi kikuu cha kaunti hii yenye chemichemi mbili za maji kati ya tano za Kenya, Mlima Kenya na safu ya milima ya Aberdares. Waja wengi hapa wanategemea kilimo kukidhi mahitaji yao. Hii ndio sababu serikali ya kaunti imewekeza hela nyingi katika sekta ya kilimo.
We are trying to create an environment whereby our high quality coffee here in Nyeri County is selling for the highest price possible.
Kilimo cha kahawa kimevutia mseto wa mijadala tangu Gavana Nderitu Gachagua kuzindua mpango wa kuwawezesha wakulima kuuza moja kwa moja kwa wanunuzi binafsi kutoka nchi za kigeni. Msimamizi wa afisi ya gavana anasema mfumo huu mpya katika sekta ya kahawa tayari umeingiza shilingi bilioni 2 kwenye uchumi wa Nyeri.
The coffee was given to KCCE and it was sold that way, despite the many teething problems that were there.
And we're looking very much forward to spread the word to Europe, to the European consumers, about the coffee quality.
Majani chai ya Nyeri yanasifika kwa ubora wake. Kwa mfano, kiwanda cha chai cha Iriaini kinapakia chai yake na kuiuza kwa mojawapo ya kampuni kuu za maduka ulimwenguni, Marks and Spencer.
Currently, all the tea being sold in Kenya and in Nyeri is bulk tea. And that is why when the prices fall, farmers are not ring fenced against global issues that have nothing to do with Kenyan farmers.
Miundo misingi bora na ukuaji wa uchumi wa eneo kwa desturi huambatana. Bila barabara nzuri, mavuno ya shamba hayatoweza kufika sokoni na kufaidi mkulima. Ujenzi wa barabara hapa Nyeri tayari umetimiza kilomita 700, aidha zipo zinazokarabatiwa. Mashine hizi zilizonunuliwa mwaka jana zimesaidia kupunguza gharama ya ujenzi wa barabara kutoka shilingi milioni 1.8 hadi chini ya milioni 1 kwa kila kilomita 1 ya barabara.
It is helping farmers when these areas are opened up, they are no longer marginalized.
Mojawapo ya miradi inayopigiwa debe ni ile ya uzinduzi wa kituo cha figo katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Eneo la kati linaongozwa kwa magonjwa kama ya kisukari, figo na shinikizo la damu, magonjwa yanayosababishwa na mitindo ya sasa ya maisha. Uzinduzi wa kituo hiki utasaidia kupunguza gharama ya usafishaji wa damu, yani dialysis, kutoka shilingi takriban 8,000 katika hospitali kuu ya Kenyatta hadi shilingi 3,000 tu ukisafishiwa damu Nyeri.
Tunahudumia si watu ya Nyeri peke yake.
Hata hivyo, kanuni za serikali ya kaunti za kusimamia shughuli za Nyeri mjini zimekashifiwa kwa kuzembea, hasa kwa kufunga biashara mapema.
This has changed in Nyeri. Right now we have started experiencing a traffic jam in town.
Mradi mpya wa taa za usiku utakuza uchumi iwapo usalama utaimarishwa na wafanyabiashara kupata ari na motisha wa kufanya kazi hadi usiku. Tatizo lingine ambalo limeathiri wenyeji wa hapa haswa vijana ni matumizi ya mihadarati na unywaji pombe kiholela.
In conjunction with NACADA, we're in the process of establishing 3 rehab centers.
Kwa upande mwingine pia kuna changamoto zinazoathiri utekelezwaji wa mfumo wa ugatuzi. Sheria nyingi zilizoko ni za mfumo wa awali.
There are so many laws that are supposed to anchor devolution are not yet made.
Tatizo lingine ni lile la wafanyikazi. Nyeri ilikuwa makao makuu ya mkoa wa Kati na hivyo serikali mpya ililazimika kuendelea kuwalipa mishahara.
The difference is what we require the national government either to finance in terms of the salaries or they take them back. They don't need, because we don't need them.
La muhimu ni kwa serikali kuboresha maisha wenyeji na kuongeza nafasi za kazi kwa vijana. Kwa ujumla, inahitajika kuratibiwa kwa majukumu kadhaa ya serikali ya kaunti na yale ya serikali kuu ili kusiwe na mkanganyiko wakati wa utekelezwaji wa majukumu haya, na hili basi litasaidia katika kuleta utendakazi bora kwa kaunti. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.